Karibu mwana michezo, ni kujuza yale yote yanayorindima katika michezo mbalimbali. Sasa namna ambavyo dabi inaelekea, namna ambavyo siku zinazidi kusonga, kumeendelea kuzuka maneno mengi, na kama ambavyo siku zilizopita nilikutaarifu hapa kwamba Wilson Oruma alichapisha nakala mbili kwenye ukurasa wake wa Instagram huku akisema, halafu kama wewe ni kiongozi umetumia pesa nyingi kwenye usajili wa kocha bora, wachezaji sambamba na pre-season, na bado unampigia simu mchezaji wa timu pinzani, unampa pesa acheze chini ya kiwango, tambua wewe ni kiongozi dhaifu mno. Lakini akaja kusema tena Oruma ghafla kuelekea Kariakoo Derby, nimekumbuka ule mkataba wa mashirikiano baina ya TAKUKURU na TFF kuzuia rushwa michezoni, natamani kujua mpaka sasa yamefikia wapi, anauliza hapo. Na anaendelea kusema kwa sababu tuhuma za rushwa kabla na baada ya mchezo ni kitu cha kawaida sana. Simu za wachezaji zipo bize sana sambamba na simu za marefa. Lakini pia leo Jemedari Said Kazumali Mtipa amekuja na kusema kwamba ina maana TAKUKURU hawana taarifa za viashiria vya rushwa na kupanga matokeo mchezoni. Amegusia pia kuhusu tuhuma za viongozi wa Simba na Yanga kupiga simu wachezaji kuelekea Kariakoo Derby. Anasikitishwa sana Jemedari Said na namna ambavyo viongozi TAKUKURU na TFF wamekaa kimya kuona ni namna gani wanaweza kuzuia rushwa katika mchezo huu wa dabi. Na nikukumbushe tu na nikupe taarifa kwamba dabi hii ya tarehe 20 imekuwa dabi miongoni mwa dabi ambazo toka wiki moja kabla ya mchezo hujachezwa maneno mengi yamekuwepo, hasa maneno ya utoaji wa rushwa na upokeaji wa rushwa, huku baadhi ya wachezaji wakihusishwa. Na mara baada ya bodi ya ligi kumtangaza refa anayechezesha mchezo huo, tuliona mashabiki wa Simba nao wakimhujumu kwamba refa huyo ni miongoni mwa refa ambao tayari wameshachukua rushwa. Pengine wengine wanasema huenda wasitokee katika dimba la Benjamin Mkapa kwa sababu wanajua rushwa aliyoichukua Ramazan Kayoko, pengine Simba anaweza kufungwa tena. Mimi naitwa Ismail Mshana, hii ni Choice Sport TV. Tuandikie kwenye comment hapo chini. Je, namna ambavyo rushwa zinaendelea, namna ambavyo wachambuzi wanaendelea kuvumbua masuala ya rushwa kuelekea mchezo wa dabi, serikali ama TFF ama TAKUKURU kwa ujumla inashindwa kuzuia hili ama kuna kitu analenga? Salia nasi.